Wa Chile TV na Trend TV. Bwana, leo tumesafiri mpaka maeneo ya Mwanza, huku bwana ni maeneo ya Nyegezi kwa ajili ya kupiga stori na watu wa hapa na pale, washikaji na watu wengine tofauti tofauti. Kama unaelewa bwana, huku ndo nyumbani kabisa kwa Dogo Rema, yani huku ndo mitaa ya Dogo Rema, Mwanza ndo kwao, na huku bwana, kwa bahati nzuri hapa tumekutana na brother ambaye ametuambia kwamba yeye ana ukaribu sana na Dogo Rema, anafahamiana naye tokea kipindi ambacho yupo huku akiwa anajitafuta. So tuko naye hapa kwa ajili ya kupiga naye story mbili tatu, anamfahamu vipi Dogo Rema, atatuelezea mengi ambayo ulikuwa huyafahamu. Lakini pia utajifunza vitu vingi sana kutokana na vitu ambavyo kaka wa Dogo Rema atavisema. Bwana bro, mambo vipi?
Poa kaka.
Bwana, mishe zinaendaje?
Namshukuru Mungu.
Naam, bwana, kwanza kabisa labda ungejitambulisha, wewe ni nani, unaitwa nani na unajishughulisha na nini?
Mi naitwa Nathan, nipo tu na hapa nyumbani na shughulika na kazi ya nyumbani hapa.
Sawa sawa. Naam. Bwana Nathan bwana, hebu tuambie kwamba ukaribu wako wewe na Dogo Rema uko vipi?
Dogo Rema ni mdogo wangu kabisa. Ya, ni mdogo wangu kabisa ambaye mimi ni kaka yake afu yeye ni mdogo.
Sawa sawa. Labda ukisema kwamba ni kaka yake, labda nyumbani kwanza kabisa nyinyi mmezaliwa wangapi?
Sisi nyumbani tuko watatu. Wanaume wawili, msichana mmoja. Ya.
Na Rema yeye ni wangapi kuzaliwa?
Rema ni wa pili. Ya.
Naam. Bwana Dogo Rema sasa hivi watu wengi sana wanamfahamu kama msanii ambaye anafanya vizuri sana katika game ya Bongo Flava, amepata umaarufu. Labda wewe kipindi ambacho unaishi naye huku Mwanza alikuwa ni mtu aina gani?
Yule alikuwa ni mtu ambaye anapenda mziki toka akiwa mdogo. Kwa alikuwa anafanya mziki, lakini japo mama alikuwa hapendi hicho kitu, lakini yeye alikuwa anapenda sana kuimba imba, kufanya nini, lakini ndio hivyo. Yeah.
Sawa sawa. Umesema kwamba alikuwa anafanya mziki tokea akiwa bado mdogo na mama alikuwa hapendi. Unahisi kwamba kwa nini mama alikuwa hapendi na alikuwa labda hamsapoti kabisa na issue hizi za mziki?
Kwa sababu tu sisi nyumbani kwetu ni watu wa dini sana na mama yangu ni mtu wa dini sana, kwa ndio maana alikuwa support swala la muziki, kwa sababu yani kitu yani muziki na yeye ni vitu vile tofauti kabisa. Yeah.
Sawa sawa. Na labda jamaa yeye Rema alianza kuimba tokea akiwa na umri gani? Labda alikuwa bado yuko shule au alikuwa na umri gani alipoanza kuonyesha kwamba anapenda mziki?
Akiwa bado yupo shule. Yeah, akiwa yupo shule alikuwa anaimba huko anaimba imba, akija nyumbani akirudi kutoka shule anaimba imba, mama anamkanya, lakini hakutaka kuacha kwa sababu naona ni kitu ambacho alikuwa anakipenda sana. Yeah.
Sawa sawa. Na wewe je, ukiwa kama kaka yake ulikuwa ukimsapoti kitu ambacho alichokuwa anakifanya?
Mimi nilikuwa namsupport kwa sababu mimi mwenyewe napenda kusikiza nyimbo, lakini pia nilikuwa namsupport akiwa anafanya nyimbo zake anaimba imba, mimi ninamsupport. Yeah.
Je, watu wa karibu labda ndugu, jamaa na marafiki kwa ujumla au jamii ambayo ilikuwa inamzunguka ilikuwa inachukuliaje swala la yeye na jitihada zake za mziki?
Kusema kweli, labda kama marafiki hamna kitu ambacho alikuwa anachukulia, kwa sababu alikuwa anaona kama vile anapoteza muda wake tu, kwa sababu hamna alichokuwa anakifanya. Watu wanamcheka mtaani akiwa anaimba, anamcheka, wengi wao walikuwa wanamcheka. Yeah.
Sawa sawa. Na vipi kuhusiana na safari yake yeye kutoka huku mpaka kwenda mjini ilikuwaje? Labda ulikuwa na taarifa, aliwaambia kwamba bwana yeye anataka aende zake mjini akapambanie mambo ya mziki au alichomoka tu?
Hapana, hakumwaga yoyote, kwa sababu mimi ndio nilikuwa nalala naye chumba kimoja. Mimi niliamka asubuhi kuangalia niko peke yangu, yeye akashaondoka. Kuangalia nguo sikuona, wala begi sikuona, inamaanisha kwamba alitoroka kabisa. Yeah.
Na baada ya kugundua kwamba ametoroka, labda mlichukua hatua gani nyumbani?
Sisi tuliulizia baadhi ya ndugu, hatukuweza kufanikiwa kumwona. Baada ya miezi 3 ndio ikajulikana kwamba yuko Dar es Salaam. Yeah. Yeah.
Sasa je, mlipokuja kugundua kwamba yuko Dar es Salaam, mli nyumbani, labda mama kwanza alichukuliaje issue ya yeye kuja Dar es Salaam?
Mama kusema kweli ni mtu ambaye aliumia sana, lakini alikuwa hana namna, kwa sababu ndio hivyo, mtu kashaondoka, utafanyaje? Aliumia sana. Pia mimi mwenyewe kama mtoto wake nilimpa moyo, nikamwambia mama usiumie, kwa sababu aidha ameenda kutafuta maisha yeye kama yeye. Yeah.
Sawa sawa. Na sasa hivi hapa tunaona kwamba ameanza kupata mafanikio makubwa sana. Tumeona kwamba ametoa nyimbo, nyimbo zinaenda.
Tumeona vile vile ametoa tena nyimbo nyingine kadhaa ambazo pia zimepokelewa vizuri, amekuwa na umaarufu mkubwa, watu wengi sana wanamfahamu, anapata show. Vipi sasa hii kwanza, nyinyi wewe kama kaka umereact vipi baada ya kuona kwamba ndugu yako kitu ambacho alichokuwa anakipambania kwa muda mrefu ameanza kufanikiwa?
Mimi kama mimi nimenani tu, yani naona ni jambo jema alichokifanya, ni Mungu amemsaidia, lakini kuna vitu ambavyo anavifanya kama yeye, sisi kama familia tunaumia sana. Yeah.
Unasema kwamba kuna vitu anavifanya kama familia mnaumia, labda ni vitu gani ambavyo vinawaumiza nyinyi kama familia?
Kwanza kabisa nianze kama mimi hapa kakake, hanipokelei simu sasa hivi, nikituma message ajibu. Mama mwenyewe hataki kumpigia. Kwa hiyo yani inaonyesha kabisa dhahiri kwamba ni kama mtu ambaye ameshaanza kuwa na dharau. Yeah.
Kwa hiyo simu kila ukimpigia apokee.
Hapokei kabisa wala message ajibu. Yeah.
Mara ya mwisho wewe kuzungumza naye ilikuwa lini?
Mimi toka atoke nyumbani. Toka atoke nyumbani mpaka sasa hivi sijawahi kuongea naye. Yeah.
Bwana, sasa umechukua hatua gani kuhusiana na hili swala baada ya kuona kwamba kila ukimcheki huwa apokei simu?
Mimi sina namna, namwachia tu Mungu kwa sababu yeye ndio kaamua kufanya hicho kitu. Unaona? Yeye ndio kaamua kufanya hicho kitu, kwa mimi sina namna yoyote. Yeah.
Je, upande wa mama anamsapoti labda, maana sasa hivi anapata riski, kuna pesa za hapa na pale anapata show anafanya vipi kuhusiana na bi mkubwa, anamsapoti kivyovyote?
Hamna, hamsupport kwa kitu. Mama anamsaidiaga mimi hapa nyumbani, nikifanya vibarua vyangu ndo nampa, lakini yeye hamna chochote anachomsupport mama. Yeah.
Unahisi kwamba kwa nini Dogo Rema bwana amewatupa kabisa nyumbani?
Sijajua shida nini, lakini inawezekana labda watu wake ambao wako nao karibu ndo anamfanya anampa kiburi ili nyumbani huko asitukumbuke. Yeah. Yeah.
Na labda ulikuwa una ushauri gani kwake kwa hivi vitu ambavyo anavifanya sasa hivi?
Ushauri wangu tu ni kwamba kumbuka kwamba mama ni mama, pia si ndugu zake. Kwa hicho anachokifanya sio kizuri kabisa. Na kama kuna watu wanampa kiburi, basi waache kumpa kiburi, kwa sababu wakumbuke kwamba yule hakuibuka tu kama kuibuka. Yule ni mtoto ambaye amezaliwa na ana familia yake pia. Yeah.
Sawa sawa. Labda kwa kama una lolote labda la kuzungumza kwa watu ambao sasa hivi wanakutazama ukiwa kama kaka mtu, ulikuwa unatamani labda kipi ambacho mdogo wako sasa hivi afanye sana sana kwa haya mafanikio ambayo ameyapata na jitihada zake ambazo tunaziona kwenye muziki?
Mimi naona kwa anachokifanya huyo muziki, akazani tu kufanya muziki wake, lakini ila mimi nasisitiza sana kuhusu swala la kuja nyumbani. Aje nyumbani pia apate baraka kwa mama, kwa sababu mama ni mama. Mama akinuna au wazazi wote wakinuna, kila kitu kinafeli kwenye maisha yako. Unaona? Hao wao wanaowategemea baadaye wakija kugeuka inakuwa shida. Alafu unakuta ndio hivyo kashaharibu hata huko nyumbani inakuwa shida pia.
Sawa sawa. Umaarufu ambao ameupata labda huku mtaani kwenu huku Mwanza, watu wanasemaje? Watu ambao labda walikuwa wanamcheka hapo zamani kwamba waliona kama vile anapoteza muda, sasa hivi maoni yao yamekuwaje?
Watu wengi wananifuata, wanaona kwamba unamwona mdogo wako mtandaoni sasa hivi ana trend, yuko na Doto Magari. Kwanza kabla ya nyimbo kabisa kutoka mtandaoni walianza kunionyesha picha zake ambayo yupo na Doto Magari, kwa sababu mimi sina simu kubwa kuangalia nini, unaona. Nilikuwa wananionyesha, nilikuwa naangalia, kwa nilikuwa naona alivyokuwa anafanya. Hata mama pia alikuwa anaona. Ndio hivyo, wamefungwa midomo wengine, wanaona wivu, lakini ndio hivyo wanadamu sana.
Sawa sawa. Kwa kumalizia malizia, labda una chochote cha kuzungumza kama kwa mtu yoyote ambaye anatazama au yeye mwenyewe Dogo Rema kama anatazama hii interview, una ujumbe gani kwake?
Mimi nataka nimwambie tu kitu kimoja kwamba asiwe na kiburi hicho, hata kama hapo alipofikia akumbuke kwamba huko nyumbani pia watu wanamwangalia kama familia, mama anamtegemea kwa kila jitihada zake anazozifanya pia, ili amuombee afike mbali, inabidi nani mama kwanza na dua yake.
Sawa sawa.
Yeah.
Na hivi karibuni bwana, tuliona kwamba kwa mafanikio na jitihada ambazo Dogo Rema amekuwa nazo, tumeona mpaka Diamond naye pia ametuma ujumbe kupongeza kile ambacho kinatokea katika kazi ya mziki ambayo Dogo Rema anaifanya. Ukiwa kama ndugu yake, ulivyoona kwamba Diamond naye pia amejua kwamba kuna mtu anaitwa Dogo Rema anafanya mziki na amemtia moyo, ulijisikiaje?
Mimi kama mimi nilijisikia faraja sana, nilifurahi kwa sababu unaona ni hatua kubwa sana mdogo wangu ambavyo amefikia mpaka sasa, yani nafurahi. Sijajua upande wa mama, lakini mimi kama kakake nimeona ni jambo kubwa sana ambalo ameshalifanya Dogo Rema. Yeah.
Sasa Na kwa sasa hivi tunavyomuona dogo, labda unahisi kwamba labda akija kufanya show labda, maana sasa hivi tumeona anaanza kuzunguka katika mikoa mbalimbali, akija kufanya show labda huku nyumbani Mwanza, unahisi kwamba atakuja kweli nyumbani au ndio hivyo tena hataki chochote kuhusiana na wewe kama kaka?
Mimi kuhusu hilo siwezi zungumzia sana, siwezi jua mwenyewe akili yake inamtuma nini, kwa sababu anaweza kusema labda anaweza akaja au asije, kwa sababu si unajua yupo chini ya watu. Unaona, watu wake wakisema kwamba mimi siwezi kwenda, hawezi kuja, lakini watu wakimruhusu anakuja. Kwa hiyo mimi siwezi kuzungumzia chochote kuhusu hilo.
Sawa sawa bwana, shukrani sana kwa muda wako.
Asante pia.